Dada yao kule Morogoro, wakafikiri kama labda nitakuwa nahofia maboksa wenye miili mikubwa.
Miongoni mwa taarifa bora zaidi ya mchezo wa ngumi kuwahi kutokea ni taarifa hii ambapo bondia Hassan Mwakinyo amekubali kupambana na bondia Twaha Kiduku kwa kile ambacho amekisema kuwa hajawahi kuhofia kupambana na mabondia wenye mionekano mikubwa ya kimwili. Hili amelithibitisha baada ya kuonyesha picha ya bondia Maisha Samson ambaye alipambana naye alipokuwa na umri wa miaka 18. And of course, pengine wengi wa mashabiki wa Mwakinyo walikuwa wanadhani kuwa Hassan anahofia kupambana na Twaha Kiduku kwa sababu ya yeye kuwa na umbo dogo kuzidi lile ambalo analo Twaha Kiduku. And of course, nimekuwekea hapo interview yote uweze kusikiza kile ambacho amekizungumza kwenye mkutano huo, lakini pia make sure umesubscribe. Hii ni SMF, I'm Rekem, you're welcomed.
Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo lilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa, lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technical knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa nahofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah.
Na nimejihakikishia binafsi na nahakikishia kila mtu hapa kwamba ni siku ambayo hakuna mtu atakayejuta kunishabikia. Yaani nyasi zitawaka moto na mkono utapigwa kweli, sikopeshi, nimejiandaa vya kutosha. Lakini siku za nyuma kidogo nilikuwa na maongezi mimi na management yangu pamoja na organization ya WBO kuomba kama tungeweza kupata nafasi ya kuchezea title yao. Sio rahisi sana, lakini tulipofikia kwenye maongezi sio pabaya, ambapo nimelileta kwa promoter Semunyu hapa. Naamini kwa uwezo wake na peak time na kutokana na heshima ya watu niliokuwa nao hapa Baraza Kuu, nafikiri wanaweza kushirikiana wao kwa pamoja kufanya ili pambano likawa ni la mkanda, ambavyo nafikiri itakuwa ni moja ya ndoto zangu kubwa sana nilizokuwa nikilia kwa muda mrefu. Lakini pia ingependeza nimshikishe mtu adabu katika kiwango hicho ambacho nitapata huo mkanda siku hiyo. Kwa hivyo natamani sana litokee hili swala, naomba Mwenyezi Mungu kusitokee changamoto yoyote, lakini pia promoter Semunyu alishike hili na awahakikishie Watanzania kwamba hili jambo linakwenda kutokea, kwa sababu na mimi na imani na hilo kutokana na heshima ya watu ambao nimekuwa nao hapa mbeleni.